Kazi na watu wenye moyo wa kutubu, moyo wa toba, wenye kujuta, wenye kutamani siku zote nguvu za Mungu juu ya maisha yao. Mungu anafanya kazi na watu kama hao, watu ambao ni wanyenyekevu, the one who humble themselves. Mimi sasa kama ukisoma nasema Yesu alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba. So Jesus humbled himself to the point of death. Alinyenyekea. Sasa who are you? If Jesus, kama Yesu alinyenyekea, wewe naye ujisinyenyekee. Kwa hiyo sasa unaponyenyekea unaruhusu nguvu za Mungu kutenda kazi kwenye maisha yako. Yaani kila vita yako, watu ni kusurrender, ni kuonyesha udhaifu wako. Wewe mbele za Mungu ujione si kitu. Haleluya.
Amen.
Yaani mbele za Mungu you have to see that you are nothing before the God. Kwa sababu unapokwenda kupambana maadui, hupambani wewe, anapambana Mungu juu yako. Haleluya. The time unaenda kumwombea mtu kupambana ile vita ndani yake, haupambani wewe, ila anapambana Mungu ndani kupitia wewe juu ya nani? Dhidi ya yule adui ambaye yuko ndani ya mtu. Sasa when you surrender before God, it's very important. You surrender, you submit yourself to God. You submit yourself, you must be under the control. And you must be very submissive to him. Lazima unyenyekevu kwake. Na ukishakuwa mnyenyekevu kwake nao, unaweza uka resist against demonic spirit na zikasurrender, na zote zikakimbia, zikaflee, zikaondoka. Yaani nguvu zote za giza zikaondoka sababu wewe umekuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Sasa watu wengi sasa hivi wanaenda kupambana na shetani au na nguvu za giza, lakini hawajasurrender. Submit yourself. You must be under the control of God ili upate kumshinda shetani juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kwa kanisa na kusihi sana, tusimame na nguvu za Mungu, tuliamini jina la Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. We must stand.
Amen.
We must believe. We must believe his power, his might. Sasa najifunza kwenye maandiko hayo